Majina ni Steven Munala na tumetembea Wamunyu kutoka Kakamega na tumekuja kuchukua mke wangu Bi PRISCA NDUNGE.
We have it.
Umuthi ni sua wakwa wa ntheo na ngasya na ningutungia Ngai muvea muno kwa ku make sua wa umuthi winthe wi successful.
Hey, hey, hey. Mabibi na mabwana nawaletea kifaa hicho, chombo hicho. Kwanza akifaozi hana matatizo, tajiri hana baya, yani amenyoka. Nilizunguka kila kona kutafuta furaha ya moyo, Mungu kanipa yeye anayenifaa.
Hapo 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 tu.
Tunakushukuru kwa sababu siku ya leo kwanza ilikuwa ndoto, ya pili ikawa inaombewa, ya tatu ikapangwa na wanadamu, ya nne leo tumeona ikitimia. Kwa hivyo tunasema utukuzwe milele, uhimidiwe milele na ubarikiwe milele. Wewe ndiwe mwanzo tena mwisho wa shughuli hii. Katika jina la Yesu tunaomba. Biblia inasema how God anointed Jesus Christ of Nazareth with the Holy Ghost and power, who was moving into cities and villages, doing good to them that were tormented of demons, for God was with him. Daddy, I pray, be with us here. Katika jina la Yesu, uwe na sisi hapa. Baba, ukiwa na sisi hatutetemeshwi, hatuogopi, hatuchezewi. Asante. Chakula imewekwa mbele yetu, Tunalibariki. Number one, give us appetite. Let everybody here get enough appetite in the name of Jesus. Number two, speed for chewing this food. We bless you, we glorify you, we take it with thanksgiving. In Jesus' name we pray. Everybody say amen.
Nĩkyavika kyathĩ nĩ kya ũmũnthĩ. Tũthi.
Kwimboka, iyai, kwimboka. Kwi musele mwingi kukwitũ, ũkai tũtambũe.
Nĩw'o.
Kwĩ chavati na mananzenga, mũthokoi wĩvo kwa wingĩ. Mũkimo mũsandi na pilau, ũkai Kwimboka, iyai, kwimboka.
Twĩna ũtanu. Nĩathokye vyũ.
Kwĩ mũsele mwingĩ ũmũnthĩ, ũkai Kwĩ chavati na mananzenga, mũthokoi wĩvo kwa wingĩ.
Ĩwai mwĩ mũsyĩ.
Mũkimo mũsandi na pilau, karibu
Kwĩ mbũni, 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 mbũni. Ai matũkũ matala mũkamba isema ikiliko. Na ũmũnthĩ nĩona nĩwavika mũthenya ũla twetele. Syathĩ ivanga wa nĩ Ngai kĩmwe nĩ kĩnene. Kwenu ala onthe mũvikie ĩwai mwĩathoche.
Kwimboka, iyai, kwimboka.
Ai kwimboka.
Kwĩ mũsele mwingĩ kũkwitũ, ũkai tũtambũe.
Animwĩa.
Kwĩ chavati na mananzenga, mũthokoi wĩvo kwa wingĩ. Mũkimo mũsandi na pilau, ũkai tũtambũe. Kwimboka, iyai, kwimboka.
Ai kwimboka.
Kwĩ mũsele mwingĩ ũmũnthĩ, ũkai tũtambũe.
Ona mũthokoi wĩ ovo.
Kwĩ chavati na mananzenga.
Kweli wewe. We. Haya kamwenya wathi undu nimuona.
Nimetembea kote sijamwona kama wewe.
Nataka umchukue na 1000 hapo afuke hiyo ng'ambo ingine. Hawezi kufuka. Wewe tafuta yako afuke ng'ambo ile ingine. Haraka. Tuni kidogo kidogo. Tuni kidogo. Naona tu wanaenda wakinyamaza nyamaza hivyo. Nataka Steve uambie Priska jambo moja au hujamwambia hata siku moja.
Ningwendete.
Mike ni yako. Akushikie pimbo. Hiyo kazi ni yake. Mwambie, si ukaribia hapo karibu uambiwe.
Kwa sauti, si yeye pekee, tusikie.
Ningwendete mno.
Ehe, hajamalizia bado.
Nyanya nje ndakuyanza sana.
Haya, Priska, siku neno moja tu umwambie Steven, hujamwambia tangu muoane.
You are the best dad ever.
Pigeni makofi. Asante, asante, asante. Anataka kumwongezea ingine lakini wakati umeenda. Hata wewe unataka kumwambia kitu? Haya. Na muangalie vizuri.
Kindo wakwa ningwendete muno. Kwa watu wangu wa Ingo embolere omwa mukhaye wanje ndamuchama sana.
Hai.
Imwewe inese Kikamba. Kyo nitatite.
Utatita vyo.
Lakini nyumbani ni Kakamega Khwisero. Yaani endo mundu we Ingo. Mulire. Asante.
Haya. Hata wewe mwambie kakitu.
Onakwa nienda kuya ningwendete muno wakwa.
Asante. Haya, wamalizie wasikie.
Steve. Na kama watu ambao tumetoka Mulembe Nation tunasema kwamba sisi ni aseo. Unasikia? Wazima kabisa na tunashukuru. Asante.
Kuna haja hiyo kusema tena?
Praise God. Praise God again. Stephen Munala.
Na mimi mwenyewe wananiita Mika Ameo ambaye ni grandfather wa Steve. Asanteni sana.
Tutajua mwenye atashinda. Tutajua mwenye atashinda. Hapa ni mashindano. Wewe makuna kushinda ni mwana wa Vizuri kama nasikia furaha. Wacha nikwambie Priska. Anamwangalia na macho mazuri. Pole pole tu. Usiwe na haraka.
Hatimaye ni leo, ni siku yetu, siku yetu muhimu, harusi yetu, uwepo
Msaidie tu, msaidie, msaidie.
kwetu ni kitu, kwetu ninyi ni ndugu, leo na kesho.
Msaidie tu.
Harusi maua ng'ari ng'ari wanapendeza.
Priska, kwa nini usmile? Hujawahi ona siku moja kuvalishwa kiatu? Na mbona usikii furaha?
Wacha tufurahi, sote tufurahi.
Kwa rahisi.
Haikuwa rahisi tufike leo hii.
Hey.
Na hapa tulipo ndio siku yetu muhimu ya harusi.
Haya, pika hiyo mguu kofi moja, pika kofi moja hiyo mguu. Pika kofi ya salamu.
Haikuwa rahisi tufike leo hii.
Good.
Hapa tulipo ndio siku yetu muhimu ya harusi. Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza.
Hey. Wow, wow, makofi mazuri.
Ndio siku yetu muhimu harusi.
Thanks, sasa. Asante sana. Cheza kidogo na yeye. Cheza kidogo na yeye.
Haikuwa rahisi tufike leo hii.
Haya, tukae, tukae, tukae.
Hapa tulipo ndio siku yetu muhimu ya harusi. Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja.
Dunga wewe, msiseme mwangalie vizuri wewe.
Tuwe pamoja, ongeza nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja.
Haya,
Haikuwa rahisi tufike leo hii.
Ulautia shamadiko akanengane thayu mwiba yungita nenevwa nenevwa oh. Hebu Inua sauti yako useme jambo kwa ajili ya hafla ya leo. Hata mchungaji anaposema na kunena, anaposimama na kunena injili ya Bwana, tafadhali nena jambo mbele za Mwenyezi Mungu.
We glorify you, Lord. We honor you, O Father.
Inua sauti yako ukamwabudu Mungu masaa kama haya.
We magnify your great name, O Father. Oh, come your presence, Lord, dear Lord, to come and reign, our Father, our Lord.
Bwana, unastahili, unastahili sifa, unastahili kuinuliwa Mfalme, na ni wewe tunakupatia nafasi ili Bwana ukatawale hii ibada katika jina la Yesu.
Lord, make and let glory in We pray, Lord, against great salvation, Lord. We pray, Lord, may you take our business.
Tuomba Bwana uwepo wako ukashuke mahali hapa Bwana, na Mfalme Mwenyezi Mungu, hii ibada ikakupendeze wewe katika jina la Yesu.
We acknowledge your power among us, Lord. We acknowledge your presence in our ministry, Lord.
Wacha Bwana ukatubarikie mahali hapa, Mfalme wa ajabu, tukaishi neema yako, tukaishi Bwana nguvu zako katika jina la Yesu.
We thank you, God, and we adore you, Father. We give you all glory and honor to you, Father. We bless their Father, the two families, God, who God they amend us, their Father, to worship you.
Sante maana wewe ni mweza. Bwana.
Katika jina la Yesu Kristo, Mungu ishie milele, ni kweli unastahili kupokea utukufu, kwa maana ni wako Mungu ishie milele. Ni asante kwa hafla hii ambayo Bwana umeifanya. Asante Yesu kwa kila mmoja ambaye umemleta mahali hapa Bwana, ili tuje kukuabudu na Bwana kukutumikia. Ni asante kwa wageni wetu na ni asante kwa wenye boma, kwa sababu Mungu ameandaa hii siku ya leo. Ni asante kwa maana tulipanga hii wakati, Mungu wa Israeli, wakati uliopita, na Mungu wa Israeli ukatuwezesha tukafika siku ya leo. Bwana, tunakupa shukurani na tunasema Bwana unastahili. Tunaalika uwepo wako katikati yetu Bwana, ili Yesu ukaweze kutawala na kutenda mema, Mungu wa Israeli. Kwa maana popote Yesu ulienda ulitenda mema, na kwa maana tunaamini uwepo wako na nguvu zako ziko katikati yetu. Tunaomba ili Bwana ukatende mema katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa maana utaenda kutenda hata zaidi ya vile Bwana tumeomba. Ni asante kwa kila mmoja, ni asante Bwana kwa bibi na bwana harusi ambao Bwana tunatarajia kuona wakifunga ndoa. Yesu, tunaweka kwako mikononi ili Yesu kawashike mkono Bwana na ukatembee pamoja na wao. Wazazi wao Bwana tunawaombea katika jina la Yesu Kristo, ili Bwana kuwabariki, kwa maana hii ni Mungu ambao unambariki katika jina la Yesu. Ni asante kwa wakati hiyo ambao Bwana tunaenda kusikia neno lako ambalo ndilo chakula cha roho yetu, Mungu wa Israeli. Tunaomba Yesu kanene nasi, kwa maana tunasikia. Tunakataa kila nguvu zote za shetani, kila nguvu zote za kutuma na kujituma Bwana, tunazikataa katika jina la Yesu, na kuomba ili Roho wako Mtakatifu akachukue nafasi na kutawala mioyoni mwetu na katika hii hafla, ndiposa Bwana mwisho Bwana tukakushukuru na kusema hakika Bwana umetenda. Na ni kwa Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. Inywe iveti nyivishe omemenyu tamwinyivishe Mwĩai. Nundu mundu mume ni mutwe wa kiveti, otondu Kristo nake ni mutwe wa ikanisa, nake ni mutangi wa mwii. Indi aundu ikanisa imwinyivyasye Kristo, oto iveti nasyo nisinyivyasye aume masyo maunduni onthe. Aume endai iveti syenyu aundu Kristo wendie ikanisa na ainengana mwene kwondu wayo, nikana aivathanye aitheetye undu wa kuthambya na manzi nthini wa ndeto, nikana atonye kwinengana mwene ikanisa itai ite na ilanga kana ukunzanu kana undu ungi ta usu, indi nikana yithiwe itheu yite na undu utaile. Otau aume namo nimailwe ni kusyenda iveti syoo aundu mendete mii yoo ene. Ula wendaa kiveti kyake eyendaa mwene, nundu vai mundu wamena mwii wake ona indi, indi ni unengaa lĩu na kuusuvia atondu Kristo usuvia ikanisa. Nundu twi mamutha ma mwii wake. Kwondu wa ũu mundu akatia ithe na inya na akalũmanya na kiveti kyake, na meli makatwika mwii umwe. Kwa Yesu nataiwe. Neno lako Bwana liko mbele letu. Tunaomba Bwana ili ukazungumze nasi kwa njia ambayo tunaweza elewa. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. Tunajua ya kwamba Mungu mwenyewe ndiye mwanzilishi wa ndoa katika bustani mwa Eden. Wakati aliumba mwanadamu Adam na akaumba mwanamke jina lake Hawa. Mungu akaona mwanamke, akaona mwanamume akiwa na ubweke, Akiwa amekaa maisha ya ubweke, kwa sababu katika viumbe vile vingine Mungu alikuwa ameumba, hakuna kiumbe ambacho kilikuwa kinaweza kushikana na mwanadamu na mwanadamu akawa sawa. Lakini Mungu mwenyewe akatazama na akaona mwanamume ambaye ni Adam akiwa amekaa maisha ya ubweke, na hivyo Mungu akamlazisha mwanamume usingizi mzito na akatoa ndani yake mfupa moja, na Mungu akamtengenezea mwanamume mwanamke na akawalete pamoja wote, na Mungu akambariki ndoa. Na kuanzia hiyo siku Mungu akasema, kwa hiyo sababu mwanamume ataacha wazazi wake na ataenda na atashikana na mwanamke na wao watakuwa mwili mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Na Ngai eka kiuku amathima mundume na mundu muka. Na nikyo itumi umuthi andu makwatana mume na muka ti mubango woo ene, lakini ni mubango wa Ngai, nundu vata wa kutwawa na kutwana Ngai mwene niwe wawonie. Bwana Yesu asifiwe. Si jambo la mtu kufikiria na kusema anataka kuoa, lakini hilo jambo linawekwa ndani ya mwanaume ni Mungu mwenyewe, na Mungu akiliweka hakuna wa kuzuia hiyo jambo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa wakati mwanaume alionekana akiwa na huo ubweke, Mungu akatafuta ni kitu gani ambacho kinaweza shikanishwa na huyu mwanaume ili hawe mwanaume kamili, kwa sababu mwanaume asiye na bibi, mwanaume ambaye hajaoa sio mwanaume kamili. Bwana Yesu asifiwe. Ine ni mumbi wono ngwasya kana mundume ula utatwanite ti mundume musu, ni mundume utialĩtie. Nundu Ngai niwonie mundume ekite ata? Ngai niwonie mundume atialĩtie, na undu usu ona kana baba tialite mundume paikwenda namo, baba tialite mundume paikwenda mbesa, baba tialite kwa mundume paikwenda kindu kingi, lakini wenda mundu muka. Haleluya. Lakini andu makete kwenda uso cia mwana usu wa Ngai na sindu ingi, lakini Mungu aliona ile ambayo inaweza toshea pale ni mwanamke, na akamtengeneza mwanaume, akamtengeneza mwanamke ambaye alikuwa very beautiful lady, mwanamke ambaye alikuwa anaitwa Eve, na akawaunganisha. Akasema kwa sababu hiyo mwanamume na mwanamke watashikana pamoja, na hiyo ndio itakuwa familia. Bwana Yesu asifiwe. Familia inaanzishwa na bibi na bwana. Hiyo ndiyo mwanzo wa familia, bibi na bwana. Bibi na bwana wakishikana pamoja, Mungu anawabariki na watoto, wanambariki na wajukuu, wanambariki na watu wengine ambao wanatoka katika familia. Kwa hivyo familia ni jambo la maana, ni kitu ya maana ambayo ndiyo chanzo cha baraka. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamume, chanzo cha baraka ni kuwa na familia. Chanzo cha kufanikiwa katika maisha yako ni kuwa na familia. Hata uwe na mali mingi aje, hata uwe na elimu, hata uwe na mambo mingi ya mnangani, usipokuwa na familia, naweza kukuambia kwamba bado haujabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na niyo Biblia yaasya thini wa nthimo ulo ukwata kiveti akwata chao akwata kindu kisio na nunengawa mumo kuma kwa Ngai, nunengawa, he obtain favor from the Lord. He who gets a wife, he who gets a wife gets a best thing, and he obtains favor from the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yule ambaye hajaoa, hiyo kibali cha Mungu hana. So ukitaka hiyo kibali, oa. Paulo mtumishi wa Mungu ndiye ameandika hii maandiko. Anasema jinsi familia inastahili kuishi. Hapa anaongelelea mambo ya mwanamke na mwanamume, jinsi wanastahili kukaa katika familia. Mwanamume kama kiongozi ama kama kichwa ya familia amepatiwa wajibu ama amepatiwa the responsibility. The man has been given the responsibility to love a wife. Bwana Yesu asifiwe. Kana mundume anengetwe undu wa kwenda kiveti chake, na lati uneno wo wa kwenda kiveti tio kukia "I love you" na wivika bau, lakini ila ti kwa Kristo ni wendie kanisa, akusema ya kwamba alipenda kanisa akafika hapo, lakini Biblia inasema wakati alisema alipenda kanisa, Alienda to extra mile, akatoa uhai wake mwenyewe ili aonyeshe huo upendo, kwa sababu upendo usio na maneno, upendo usio na matendo ni upendo ambao si kweli. Bwana Yesu asifiwe. Wendo utena meko nondo mwana mwiki yote na meko la ni muku kuu ni muvaka ethano kwa senu wendete kibeti. Kama unasema ya kwamba unapenda bibi yako, ukaweze kumtunza. Na wakati tunasema kumtunza ni kumfalisha vizuri, kama vile Priska amefalishwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Na tupigie huyu jamaa makofi mazuri. Si amemfalisha vizuri? Na unajua shida ya wazee wengine wanafalisha wake wao vizuri wakati wako na sherehe. Ile jambo ambalo linaweza fanya bibi afurahie ni kuona akivalisha vizuri, akilishwa vizuri, kama yuko na watoto anaona watoto wanasomeshwa, wanatunzwa vizuri. Sasa hiyo ndiyo furaha ya bibi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kusema huko nje napenda bibi yangu, na sasa umemwachia shida, watoto hawasomi, yeye hafai nguo mzuri, chakula ni shida. Sasa kweli hapa kuna upendo? La hasha, hapa hakuna upendo. Lakini ukiona mume ambaye ametunza bibi akitembea hivi, anaonekana yeah, huyu mwanamke ametoka mahali ambapo kuna ndume, kwa sababu sauti ya mwanaume sio kunguruma. Sauti ya mwanaume mzuri ni kutunza bibi. Bwana Yesu asifiwe. Sauti ya mwanaume si kuongea sana akisema huku ni kwangu. Ile sauti mzuri ambayo inapendeka isikike ni kuonekana ukiwa umetunza bibi na watu watakuheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengi ambao wako na kila kitu lakini wameshindwa na kutunza bibi zao. Ni vizuri wanaume mlio malapa, kama mnataka kubarikiwa na Mungu, wake zenu wasilie kwa sababu ya kukosa kuwatunza. Tunzeni bibi zenu ili naye Bwana awabariki, ili Bwana awainue. Hata mkienda katika kazi, Mungu awaonee neema na wainue kwa sababu mmetunza bibi. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna jambo ambalo linafurahisha Mungu kuliko kuona familia likiwa linaendelea vizuri. Kwa sababu familia ikiendelea vizuri, kanisa litaendelea vizuri na taifa litaendelea vizuri. Because the backbone of the church and the backbone of our nation is not, it is not another but our family. Kwa sababu familia zikivunjika, dunia imeharibika. Bwana Yesu asifiwe.
Good health to Priska and Stephen. Old age, you shall not die young. You shall not die in road accidents. You shall not die in fire accidents. Stray bullets will never catch up with you. In the name of Jesus, you will not stab with a knife. You will not be cut by a panga. In the name of Jesus, when you drive your car or when you are in other vehicles, nothing will interfere with you. The Lord will be your God. We bless you. 10 years to come, we will see you strong and married. 20 years to come, we will see you strong and married. 30 years to come, 40 years to come, 50 years to come, your marriage will stand. Your marriage will weather storms. In the name of Jesus. Good health, old age, and lastly wealth. You shall not die poor. You shall not lose your jobs. You will never be demoted. You will only be promoted. May God cause you to rise high. And when you become rich, let pride never catch up with you. Kiburi isiwapate. Msiringe, msicheke wasio nayo, msisahau wajane, msisahau mayatima. Kodase Kibanda, Rita Magai. Thank you. Wazazi tunawapatia dakika 2 ya kuomba. Omba jinsi Mungu ameweka kwa roho yako. Everybody make a prayer. Thank you. Thank you. Okay. Haya wazazi toeni mkono. Pastor come. Psalms 128 verse 3. Read.
Thy wife shall be as a fruitful vine
Look, this is the scripture. Steve, this your wife PRISCA will be fruitful. Of course, baada ya hapa Mungu awasaidie tu kidogo, kwa sababu yule mtoto bado ni kidogo. La sivyo ningesema ya tatu akuje mbio. Amen. See, that's why I'm a pastor. Amen. Let PRISCA be fruitful. PRISCA, nothing will stop your fruitfulness. In the name of Jesus, you will be fruitful financially, maritally, you will be fruitful economically, you will be fruitful and your husband will not lack. In Jesus' name. Go ahead.
by the side of thine house, thy children like olive plants
Watoto wako watametameta. Amen. Mtu asiruse kifafa, magonjwa mabaya yasipate watoto wenu. Watoto wenu wasitekwe nyara wakienda shule. Mungu awe na watoto wenu. Go ahead.
round about thy table.
Watoto wenu watazunguka meza. Si watoto wenu hawatapatikana kwa street kama ni street children. Mama hatakaa na watoto na baba ameenda na malaya. Tumekataa katika jina la Yesu. Go ahead.
Behold, that thus shall be the man. Be blessed that fear the God, the Lord.
The man that fears the Lord is blessed. Steve, may God bless you. May God take you far. May God make you great. May God lift you up. The two, give me your hand. I bless you. May God answer your prayer. May God take you far. May God see you through. May heaven work for you. In the name of Jesus. Everybody stand. We are blessing everybody now. Thank you, Steve. Stand up, holding the hands of your wife. Galabashaka. Inuka tu juu, tunaomba tukimalizia. Baba yangu aligongwa kwa ndoa. Wake zake wa kwanza watatu walikuwa waendazimu wote. Ilibidi arithi mke ya mtu. Hakupata bado mtoto ila tu msichana moja na wake wanne. Hapo ndiyo alioa mama yangu. Kama baba yangu ana miaka 59 na mama yangu ana miaka 19. Ndiyo nikazaliwa. Amen. Kwa hivyo hata kama ndoa yako inapitia nini, usichoke, Bwana atakuja. Amen. Let me pray for these marriages. Gota shika. Kuna mama moja hapa ambao kila saa ukimwambia bwana yako aende kwenu apeleke mahari, hapo ndio huwa anakasirika na wewe mpaka haongei. Huko kwa hii mkutano, ninataka kukuambia, tafuta kanisa ya wokovu, anza maombi na kufunga. Kuna mikosi iliwekwa. Waliposikia umeokoka walienda kwa gate na wakamwaga kitu na wakasema, hata mende hataletwa. Na mimi ninatangaza, si mende italetwa, ng'ombe za grade zitaletwa, mbuzi mingi zitaletwa, pesa kubwa italetwa katika jina la Yesu. Baba, ninaombea kila ndoa ambayo inapitia shida, ambayo inapitia msukosuko, ambayo inagongwa na shetani. Baba, hata kama wazazi waliachana, mimi yangu haitaharibika. Hatutawachana na bwana yangu, hata kama sikujua baba ni nani. Baba, nisaidie ndoa yangu isimame na watoto wangu wasipotee kwa njia. Kuanzia hapa Bwana na saa hii, kama kuna mama moja ambaye bwana yake alienda na hajarudi, hata akipiga simu hachukui, pesa yake malaya ndiye anakula, tunamuita katika jina la Yesu, rudi kwa ndoa yako, watoto wanakutaka, mke wako anakungoja katika jina la Yesu. Na mama mwenye yuko hapa, ulikasirika na bwana yako na ukatoka kwa hiyo ndoa na watoto, wacha nikuambie, baba ndiye anabariki watoto. Unaweza wasomesha lakini hutawabariki. Usamehe huyo jamaa, anakupigia simu leo, akikupigia chukua hiyo simu, rudi mkae pamoja, Watoto waone baba na mama pamoja. Baba, narudisha hiyo ndoa, hiyo ndoa isimame, hiyo ndoa ifanye kazi tena. Baba, mwishowe ninamaliza kwa kusema, mtu yeyote aliyekuja hapa umbariki. Mtu yeyote aliyetoa pesa yake hapa umbariki. Hata wenye wanarudi penye wametoka uwabariki. Na hata mchungaji pamoja na mimi. Pray.
Father, in the mighty name of Jesus, we thank you and we glorify your name. Thank you for all families who God they are represented here, Lord. We as servant, Lord of Most High God, we speak blessings. Thank you, Father, because of this new family, God. We commit it unto you, Lord, my Father. And Lord, you are going to protect them and you're going to take them far. In the mighty name of Jesus Christ, Lord. We pray the Lord, your protection may be upon them, my Father. We pray the Lord, you may walk with them, dear Father, in this journey of marriage. In the mighty name of Jesus Christ, Lord. We as your servant, Lord, we speak blessings to these two families, Lord. That, Lord, you have united together. In the mighty name of Jesus Christ, Lord. Thank you, Father, because you are going to do more than how we have prayed.
Yes.
In the name of Jesus, Lord, we do pray, trusting and believing. Amen. Amen.
Amen. Pigia Bwana makofi. Kwa dakika moja nataka kumwambia Mama Steven aseme jambo moja kwa watoto wake. Alafu baba pia aongeleshe watoto wake jambo moja, alafu tunarudisha program.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Acha nimshukuru Mungu kwa huu wakati ametutengea leo kuwa hawa watoto wetu wawili kupata ndoa yao ya kuanza maisha yao upya leo. Na nashukuru Mungu kwa sababu Mungu ni mwema kila wakati, kwa sababu Mungu aliponipatia huyu msichana Priska nilifurahia sana, kwa sababu nilimaliza nikaambia Mungu asanti, kwa sababu Steve ni mtoto wangu wa kwanza. Na unajua mtoto wa kwanza akipata ndoa ama akipata msichana huwa unafurahia, si ndio? Kwa hivyo unaendelea kuambia Mungu asanti, aendelee kushikilia hii ndoa yao isimame. Ni hayo tu kwa sasa.
Bwana Yesu asifiwe. Yangu ni machache kuhusu hao watoto. Priska, nimekupeana kwa Steve, uende utengeneze boma na ukae na ile mwendeno ambayo ulikuwa unakaa huko kwangu, na ujue hawa ni wazazi na mtajenga boma.
Ati tusimameni. Tusimameni tafadhali. Andu maitu tungo metita alesiana hii. Namba ni ile pale. Nipe pesa. Pesa ni zangu, nipatieni pesa.
Haya, jipangeni hapa. Wanaume wote, maua iko pale, maua iko pale. Jabez, shida gani? Jabez kitana. Wanaume ndio wanaendelea na kuwalisha mwanaume maua. Shida gani? Haya, wanawake jipangeni, wanawake wenye wako na kazi, pitia tu, pitia tu. Akatonga mende bangaila ine aka, akatokile ni bangalaini. Kila mtu ndani ya limwe. Lecho wako. Habari zenu wanawake wazuri. Mko poa? Haki haki, shikeni salamu zangu. Sasa shida gani ya huyu mwenzangu? Mwambie Mateso. Haya, akaambia wanawake wote. Wanawake wote, wanawake wote, wanawake wote tutokezee. Haya, haya, haya. Chagua maua yenye inakupendeza pale. Endelea na kutungia baute, endelea na kutungia. Sorry, sorry. Chagua yenye inakupendeza sana. Hata Steve chagua pale yenye inakupendeza maua ya kuvalisha bibi yako. Pale inakupendeza. Hata wewe na yule mwingine. Hata wewe chagua yako. Akajo natongame. Haya, Kristo pale. Haya, twende. Kucheza sio mchezo. Weka manda hilo kidogo. Kila mtu 500, kila mtu 500. Haki usiache nyuma. Ah, sawa sawa.
Jawabu.
We. Wapi muziki ya Yesu? Haya, pesa. Kila mwanamke aingie. Hapo ni muziki wa Yesu.
Na nyinyi wawili, na nyinyi wawili, na nyinyi wawili, wi. Ele.
Kenya.
Tukaendelea kujua tena, usiweke nyuma. Achilia. Hey. Sana shilingi yale ni watu mana. Kama kando kwalo.
Hapa muziki mzuri. Kwili lei la mituki. Oh mituki. Heya. Heya. Soda ziko wapi? Nataka soda, nataka soda, nataka soda tafadhali. Soda ziko wapi? Soda ziko wapi? Jamani.
Ah, lazima. Ukipeana pesa lazima.
Seba neke wenda asumela ba. Aye sio. Wendo tiona lava. Wendo tiona lava.
Wanawake wote. Wanawake wote. 200, 200. Pesa kidogo ya Kenya. Wanaume wote tafadhali. Ah, hiyo namba iko pale kwa spika. Wanawake wote, wanawake, wanawake. Priska, Priska. Wanawake wapitie pande ile. Wanawake hao wachukue soda. Wanawake wachukue soda 200 200. We, ati maido muyukile, simameni tafadhali. Tuchukueni soda, please, haraka haraka. Wanawake wote. Wewe, accountant, soda ni 200 200. Tafadhali, tafadhali. Hapana, angalia, angalia hapo. We, saidieni mimi na 200 na niangalie. Chukueni soda. Na wazazi wajipange, wazazi wajipange na hosti wajipange.
Okay. Thank you. Kwa dakika moja tuambie, ingawa sahii hatuna veil, ayuswa huyu msichana hata kuacha?
I'm sure.
Very sure.
100%.
Na hiyo siku ya wedding atakuwa, itakuwa ni yeye, hautaleta mwingine.
Atakuwa ni yeye. Atakuwa ni yeye.
Pigia Bwana makofi. Tell us, this is the man that will be there on that wedding day, or will he be John Johnson from United States of America?
He'll be the one.
He'll be the one. What will make you bind him until he will be the one on that day?
Niko event, nitakupigia.
What will you be doing?
Taking good care of him.
Taking good care of him. What can you add? Which advice can you give her?
I would say we put God first. Everything that we do, we put God first and always pray for him and also the family. And with God, everything is possible.
Praise God. Give God a clap offering. What advice can you give this man? From Ingo.
I think, yeah, from Ingo, I'll tell my brother just to trust in the scripture that the men of God have given you. Their message was very direct. Their message was very encouraging. And if the two of you will go as per whatever was presented to us as a Community, the two families will come together without any hindrances or any glitches.
Amen. Oh, hii kitu ndio inaleta ring. Kwani hapa ni wapi? Hii kitu sitameza meno yangu. Mniokoe. Hey! Hey! Tangu nizaliwe sijawahi ona hii. Mungu saidia. Hii. Hey! Mke yangu hayuko hapa, mnisaidie hii kitu inanimeza. Hii. Hey! Vero, mke yangu kuja uniokoe. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Hey. Kumbe hii wedding haifanywi hapa. Hii wedding.
There is a God in heaven who hears all of our prayers. Oh, there is a God in heaven who answers all of our prayers.
Let us give a good clap offering for the technology. Thank you. Sasa nyinyi mnafanya ujinga yangu inajulikana, nauliza iko wapi? Na mniambie eti hiyo ndege inaleta. Imetoka majuu. Hata mimi nimechanuka. Okay, fine. Give them to man of God. Okay, weka mkono hapo. Labatakashada. Daddy, we bless these rings. We dedicate them to you. They are now not things from the soap. They are dedicated and set apart for your glory. Lord, these rings are marks that dada yetu Priska amepatwa, amesikwa, amekamatwa, hatawahi toroka katika jina la Yesu Kristo. Baba, hizi pete ni ishara that Steve is caught, arrested, captivated, never to be released. Oh God, the Bible says, till death shall they part. We bless these rings in preparation, God, that you will preserve them until that day that the official wedding will be conducted in front of the parents and in front of the people that are here. Today we have come in Ukambani. Lord, these people are traveling to Kakamega, wapende wasipende. Katika jina la Yesu ninawavuta. Wataona hii ring ikiwekwa Kakamega. Pokea sifa na utukufu, kwa maana wewe ni Mungu mweza yote. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Songeni karibu. Okay. Which one is for whose hand? Hii ndio yako. Then huwezi chukua yako.
Check.
Amen.
And then ile side.
How do you want them?
Exchange. Ah, wako sawa. I wanted them to exchange.
Okay. Fine. Good. Tuombe. Nani anataka kwanza? Nani alianza hii safari? Nani alichoka na kuishi peke yake akaanza hii safari? Okay. Bwana asifiwe. Tunataka kuona hii sherehe ikifanywa. Kwa hivyo patiana hii. Good. Make sure you dodge that hand. Kwa sababu hakukupata rahisi. Alijaribu sana mpaka alipofaulu. Alikuwa ameomba sana. This is the mark that it is now not a joke. It is getting more official. It is having the parental consent. It is now waiting for kneeling on the altar of God. Today, Lord, we pray, let this be binding. Now, Priska, can you hide your hand on top of your head so that Steve can not see it? And then we will see how it will be done. Okay. On top of your head. Okay. Steve, can you search for that hand?
Until you get it. You put it in the middle. Everybody, look at that. Who is taller than who? My wife Vero is always taller than me, but I still married her. Who is taller than who here? Okay. 1, 2, 3. Jaribu uingize. Kata isiingie. Ndio hiyo. Pigia Bwana makofi. Yeye ni Mungu. Feel the hand. Finya, finya uone kama imeingia. Finya uone kama haitatoka. Katika jina la Yesu. Makofi kwa Bwana Yesu. Thank you. Naona kama watu wa huku wamekasirika ya kwamba umeweka hiyo mkono. Umemweka. Si hawajasangilia kwa furaha. Kwani mimi ni mwongo? Alafu bas. Hallelujah. Amen. I give her. Now let us see. Songa huku, songa nyuma. Songa, songa. Yes. Let us see how Steve is going to refuse that this lady PRISCA is not putting anything in her hand. Refuse. Oh my. Oh my. 1, 2, 3. Makofi, vigelegele na nderemo. Steve amekamatwa. Steve hatapatikana. In Jesus' name we pray. Amen. Aya, simameni mkiangalia huko. Finally.
Vigezo kwa vigezo, sasa nimeshapata wangu kipenzi, kipenzi cha roho yangu, ndiyo huyu hapa leo, namtambulisha kwenu.
Uko single? Yuko wapi? Uko single? Yuko wapi? Yuko wapi?
Huyu msichana wangu tangu atoka huku, pengine alitoka kama amejificha, alitoka na mfuko. Sasa mimi nimeonelea ni vizuri ama carrier bag. Nimeonelea vizuri nimtafutie sanduku ile ambapo atakuwa anaweka nguo zake. Na ingine nafikiria katika msichana kikwetu wanga baba mzazi anapatia msichana ng'ombe, au watoto wangu nimewapatia ng'ombe, alafu nimewatafutia kamba isipo hiyo ng'ombe ipotee.
Mwisuku wakwa niwe wa mwiso wetina vyu na yu nienda umunenga kamuthinzio ka nthungi nikwitha nthungi ni ya mukambia ni ya mukamba. O ila umite sukulu ndukevuthatie muno ukekia syindu ukaete syana no yete musee kathungi ku ndyaunenga mwisukuwa ndyaunenga
Yes. Asante. Imbesa ni syakwa mukanenge imbesa mukaete ku.
kaleso kaa nako uyiseka ndyauvundisye seka
Aya, chukua hii chondo. Asante. Lete, lete, lete please ka. Aya.
niki
Simama pale.
uka
Hata wewe utapatiwa chondo.
wina munana na mundu no mbakethe na munana
Ni wo.
kondo kau ukaela mwisuku usu nesa undu mwetha imwe mukethaa imwe maunduni onthe vala nuvitya ukamutungia kondo kau ndwindilikana ikethaa susu wa mananza kwakwa mananza
Asante, asante, asante. Mwandika susu wa Mananza. Yes.
keseka kaleso ene
Thank you.
ukatiitawa
Kuja mama, Mama Steve. Mama Steve unaitwa hapa na mama watoto. Mama Steve. Wewe mami, iko zawadi yako hapa.
susu tiitawa
Huku mama Mflora tunamuita Sietawa. Iko zawadi yako hapa.
kyondo kii
Hii chondo.
akiswahili nena akiyema
Hii chondo ukabebe.
mbemba andwa nundu
Ukaweke mahindi.
ukekia mahindi na mboso.
Aweke maharagwe.
Haki. Huyo mama amekupenda, hata amekubaia kikoi. We angalia penye unapendwa. Hai targute man. Hai ai ai ai. We mama usini wisi kupembelesa. Nipembelese ni bebe. Hai. Imwa.
Na munana wa wakwa.
Imwa mbesa. Mbesa ni nyangu nengwa na siarambwa. Asandi mwaitu. Asandi.
Mbikia esukua, nina esukua ingi muno.
Esukuwa ma mwaitu kai.
Ndambitie tuthungi tundia.
Esukuwa ma mwaitu mwikwitwa.
Uyona no ndatite.
Esukuwa ma mwaitu mwitamu mudhambisie.
Ndambitie ini thambiwe. Ndone.
Huyo mama anajua Kiswahili. Sikia venye anamueleza. Esukuwa ma mwaitu meba.
Esukua.
Kalulu no. Kwa nuko kwikise. Kwa mudhambisie chondo kiba. Ete silingi 500. Mukeneba.
Inamba yiva.
Namba ni ya nelengini ba spikani. Ba ithio.
Kandito mama na rodo kango mengili.
Ene.
Nina mama nguvu.
Ome masisye ba. Sana sia mwetu sionde simwikisye. Simwikisye. Kaeni, kaeni, ubaki. Shosho unataka kupatia watoto zawadi?
Inamba kwa kuona. Namba hizo mwede dinyo myon. Nano mini.
Aya, kombo, Kalulu. Kidogo hapo kando. Ose namba ni ya. Aya. Aya, wapatiani. Una zawadi ya pesa ama ni nini? Pesa ni asali. Shosho amewapatia 1000. Shosho amewapatia 1000. Ango amesindikiza, amesafisha chondo ya mama. Kuna mwingine?
Ya mwisukuwa na.
Umai wa Kangundo ni wanengane maana eli. Asante. Kuna mwingine ako na cash? Wale wako na cash wanipatie. Asante. Mwisho kuwasini wadhambia na ngili nima. Ya tatu, ya nne, tano, sita, saba, nane, tisa, 10, 11, 12, 12,900. Na zingine siko kwa M-Pesa. Tata Muinde 100, Ango 100. Mwaka Lulu, Kalulu kata inye. Ya usanenga pesa ikamacha. Liana, ma aya ni Kalulu, yuniwe noka. Mami wa Nicholas 500. Josephine Baru 200. Abarikiwe sana mahali alipo. Ango 100, Mamu 100. Ungamobana muthinzio waku nunenga no yoke na woswe bisa. Na liana yake makao nusu na maana ali makao wadhimwa. Ka Kristi Nzioka silingi 200. Joshua Muli 200. Bakobo kwa dalila mpaka makasini mbiana. Javezi Muinde 200. 1000 kazini Mheshimiwa 200. Mwana aku Nicholas.
Kisikia ni harusi tufurahi, maana sio rahisi kumpata.
Mmeshinda aje? Vizuri. Kwa majina ni Pauline, nimekuja kusaidia Priska kukata keki kama bridesmaid. Priska, tumeambiwa keki ni chakula, ile chakula utakuwa unapea Stephen every now and then. Cake ni sweet and sour, si ndio? Inawekwa sukari, pia inawekwa ndimu, kumaanisha in this world there is sweetness and there is sourness, si ndio? Kwa hivyo ukikula hii keki ukumbuke in marriage kuna sweetness na pia kuna sourness, and everything we thank God. Ni sawa? So enda utunze boma na make sure in everything you give thanks to God.
Hiyo utamu wa sukari ni ile maneno matamu naongeanga na ile maisha mazuri mnaishi. Hiyo ndio inakuanga utamu ya hiyo sukari. Kwa hivyo hii keki ni mfano ya maisha yenye mnakaanga huko nyumbani. Hii ni chakula ya kwanza yenye umeandalia familia yenu. Umeandalia mzee wako Ndio chakula yako ya kwanza, ukingojea ile kubwa. Kwa hivyo, kwa hii keki ina mfano mzuri. Ni ile maisha tu mtaendelea na kukaa. Na ukikaa ndani ya Yesu, nimekwambia hapo ndani kuna sukari. Kwa hivyo itakuwa na utamu hiyo maisha.
Baba, tunakuja mbele zako jioni ya leo, tunakushukuru na kusema ni asante kwa sababu wewe ni Mungu na hakuna aliye kama wewe. Tunakushukuru Baba kwa siku njema ambayo umetujalia siku ya leo, tumeweza kuona hata mwisho wake. Mbele yetu Baba kuna chakula ambacho tunataka kushare na watu ambao wamefika mahali hapa. Tunaikabidhi hiki chakula mikononi mwako. Acha Baba tutakapoenda kukitumia kawe baraka katika maisha yetu. Na ni katika jina lako Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini.
Amen. Hii kisu ni mfano vile mtasaidiana maisha yenu. Kwa hivyo Priska, bwana yako atakuwa akikusaidia huko nyumbani. Kata keki na kata keki. Kata keki. Kata keki. Kata, kata keki sio ugali. Kata keki sio ugali. Kata keki sio ugali. Kata keki. Kata keki. Kata keki sio ugali.
Taa bwana. Twende twende. Hiyo ndio inabamba sasa.
Zamidie kata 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 keki kata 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 usiogope kata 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 usiogope. Kwimuyono tanu chathini kichaku ngesa kuona kingi chathita kichaku kwimuyono tanu chathini kichaku ngesa kuona kingi.